Naamini kupitia nyinyi wenzangu, sadaka njema huanzia nyumbani, nami kwangu Tanga ni nyumbani, nanyi ni ndugu zangu, basi nami nikapate baraka za mwezi mtukufu na Kwaresma ndicho kilichonileta niwaletee zawadi hii. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, ndio lengo haswa la kuja kuwaona kipindi hiki, na ndio sababu nimejaribu kukimbizana walau nihakikishe kabla hatujafunga huu mwezi, basi na mimi nije kwenu tuweze kuonana. Lakini imekuwa jambo heri sana. Mama yetu huyu Bi Sophie ni mtu mbunifu, mimi nampenda kwa kazi zake. Hakika kuongeza hili la dua ni jambo la kumpongeza sana, ili tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja, tumuombee rais wetu, lakini tuuombee mkoa wetu, lakini na mimi ndugu yenu niliyewaitisha kwenye kikao hiki, basi tupate dua za pamoja katika kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile nitoe neno la shukurani. Hakika tumemfurahisha rais wetu, tumejitoa sana katika ziara yake. Rais wetu amefurahi mno, na nadhani kila mtu aliona namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amefurahishwa na ziara yake mkoani Tanga. Nikaamini kabisa sisi ni sehemu ya maandalizi, sisi ni sehemu ya kujitoa katika jambo lile. Nawapongezeni sana, pamoja na kujipongeza mimi mwenyewe, lakini tuendelee kufikiria sasa tunakoelekea. Kama tumemfurahisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika ziara yake aliyokuja, basi tujipange vizuri tuweze kumfurahisha rais wetu katika kura Oktoba 2025. CCM hoye! Hakika anatutegemea sisi, na tunapokwenda kupambana sana ili kura za rais ziwe nyingi, ndiyo maana tutapata vile vile wabunge wengi wa viti maalum. Mnanielewa nikisema hivi? Tukipata mbunge mmoja ambaye ni mimi, kwangu mimi sio faida. Kwangu mimi mbunge huyo mmoja ambaye ni mimi sio faida, kwa sababu ule mshahara wa wawili sitaongezewa mimi, ili bali utakwenda kwenye wilaya na mikoa mingine. Kwa hiyo tukimpambania Daktari Samia Suluhu Hassan mkoa wa Tanga, tukipata kura nyingi ni tupate wabunge wengi vile vile, ambao leo mimi nikija nikitoa 10 na mwingine akija akitoa 5 na mwingine akitoa 20, ndio yale maendeleo ninayoyatamani kwenu yatafikiwa. Sijui kama mnanielewa vizuri concept yangu. Yaani sisemi kwamba ni nani na nani ni nani, sio jukumu langu mimi, bali idadi ya wabunge wengi wa viti maalum Tanga ina maana kwetu sana kuliko kupungukiwa. Tukapambane kuzitafuta kura za rais kwa wingi ili tuweze kupata wabunge wengi wa viti maalum. Sijui mnanielewa eh? Sisi tukiwa na mawaziri wengi Tanga, mkoani Tanga, ni faida kwetu kuliko kupungukiwa. Sijui mnanielewa eh? Yes, kwa hiyo tuende na spirit hiyo kwa kuangalia maana pana ya Tanga na ubinafsi wetu tuuweke nyuma. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tuombe dua ya Allah tunapoelekea uchaguzi 2025, tukaishi kwa upendo na amani, lakini Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wamoja zaidi kuipambania Tanga yetu. Hatuna Tanga nyingine zaidi ya Tanga hii. Tukamuombe Mwenyezi Mungu tushikamane kwa pamoja, tukapambane zaidi kuipambania CCM ikaweze kushinda na rais wetu akaweze kushinda zaidi. Tukapambane vizuri, Mwenyezi Mungu afanye wepesi, Ulenge nikashinde kwa kishindo namba 1 ya Ulenge ikatamalaki na ikatawala. Lakini tukapambane na kushiriki kwa pamoja kwa kishindo madiwani wetu, na yoyote anayetamani nafasi ya uongozi Ndani ya ardhi yetu, iwe ni ya vijana, iwe ya wafanyakazi, iwe na yoyote ile, Mwenyezi Mungu akatupe ili Tanga tunufaike zaidi. Madiwani na wanaotaka uongozi wowote wale, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wenye mapenzi mema na ardhi hii ya Tanga, Mwenyezi Mungu akawape, na Mwenyezi Mungu asiwape wale ambao hawana mapenzi mema na Tanga yetu, wanataka nafasi kwa ajili ya matumbo yao na sio kwa ajili ya walio wengi, na kuitendea haki mama Tanga tutakayozikwa. Mwenyezi Mungu akatupe viongozi wenye moyo huo wa kutamani zaidi dhati ya upendo wa Tanga yetu. Mwenyezi Mungu akatunyoshee mambo yetu. Rais wetu mpendwa akaendelee kuiangalia Tanga kwa jicho lile lile la mapenzi makubwa la kutupa viongozi wengi ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Ndugu zangu, mimi naomba tusome Ayatul Kursiyu. Tusome kidogo, tutaendelea huku, alafu nitahitimisha na maneno madogo. Twendeni pamoja ndugu zangu, hata wale ambao kina dada Helena wanaweza wakatikisa vichwa, na Mungu aliyeitaja hii katika lugha ambayo wewe huijui, lakini maneno yake ni ya haki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Nasina au akhtana rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah Allahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi alayhi wa sallim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadi alayhi wasallam nabiyya wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naomba tumalizie kwa kusema wakafa billahi waliyan, wakafa billahi naswiran, wakafa billahi hasiban, wakafa billahi bidhunubi ibadihi khabiran basiran, wakafa billahi hadiyan wa naswiran, wakafa Allahu almu'minina alqitalu wa kana Allahu qawiyan aziza. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiun alim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili la leo, kwanza kukutana hapa Tumefanya dua, tumemaliza. Lakini tunamshukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Aisha Ulenge kwa kuja kututembelea, kuja kuungana nasi usiku huu wa leo. Sisi kama akina mama wa Tanga, makatibu na wenye viti, kamati za utekelezaji, madiwani, viti maalum, tuko hapa wote. Tunakushukuru sana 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 kwa niaba ya akina mama wote ambao tuko hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki pale ulipokupunguza akakuongezee, lakini akupe afya njema. Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako 2025 mitano tena. CCM hoye! Mama Samia safi! Mama Samia, asanteni sana.
Na hukuanza leo, umeanza muda mrefu. Sio kama unasema umekuja kwa ajili ya ili liliko mbele yetu ya uchaguzi 2025, lakini toka mwanzo ulikuwa unatujali sana, unatuheshimu, unatuthamini kama mama zako. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunaomba uwe na moyo huo huo na tunakuombea kila laheri, Mungu akutangulie katika jambo lako lililokuwa mbele yako. Asante sana.